Mwanamume mwenyewe ndio huyo. Wewe ambaye sasa hivi una nguvu kidogo, ndio ulitakiwa ufanye kazi.
Hujanielewa Riata. Yaani ni yangu sio kwamba nimekataa, hapana. Ila nimekwambia ngoja nimshauri kwa sababu yeye ndo mwenzangu na isitoshe ndo ananiweka hapa mjini.
Rita, nimeshakuona kwamba ujionee huruma, unajua.
Najionea.
Nini unanishika? Utavivaa hivyo mpaka uviache. Achana na huyu mwanamume.
Eti
Kama hawezi kukuhudumia wewe, unakaa naye wa kazi gani?
unasemaje Riata?
Ndiyo, achana naye. Kwani umenisikia vipi?
Dimoso.
Ndiyo.
Siwezi.
Huwezi.
Siwezi.
Mtakula nini?
Mungu atakatutujalia lakini siwezi.
Mwanamume mwenyewe ndo vile. Kisha kuwa mlemavu.
Yeye hakuomba kuwa vile.
Bahati hiyo eji mara mbili. Sasa kama unaona mimi sikusaidii, basi ichezee hiyo bahati.
Dimoso.
Ha?
Kile kilio chetu cha siku zote Mungu katusikia.
Kilio gani?
Si kuhusu maisha yetu ndani.
Imekuwaje?
Riata kanipatia kazi.
Afadhali Mwenyezi Mungu atatusaidia, yani niachane na adhabu hii ya kuuza masamaki. Lakini sasa hali yangu yenyewe kama hii itakuwaje?
Kwani hiyo kazi unafanya wewe?
Sasa utafanya nani?
Atakiwa afanye mwanamke, utafanya mimi.
Yaani wewe ukafanya kazi? Nakuuliza Mama Mateso.
Ndiyo.
Hebu angalia yule rafiki yako wenyewe mavazi anayoyavaa. Na wewe si ndo kama yule?
Mimi mavazi yake wala hayanishughulishi. Na ninachokifuata pale ni kazi.
Riata wewe ni pacha wako. Kwa hiyo unachoamini mimi kwamba hatakachofanya yeye na wewe lazima ukifanye. Kwa hiyo unachoniambia kwamba wewe sijui utomuiga mavazi yake namna gani, hilo si kweli. Mimi bwana, hiyo kazi mimi sitaki ufanye.
Sasa hutaki nifanye kwa sababu gani?
Najua hiyo kazi mwisho wake tutakojua kuangukia tu, yani kwamba wewe na mimi hakuna tena maelewano.
Sasa huo wivu baba Mateso.
Ni afadhali mtu niambie wivu, lakini hayo yatakuja kutokea baadaye, yani ni makubwa zaidi kuliko ni hata hilo swala la wivu.
Sasa haya maisha tunaoishi humu ndani ya kuombaomba unaona mazuri.
Potelea mbali ya haya kuliko ni hayo yatakayokuja.
Tatizo lako baba Mateso wivu. Mimi nina akili yangu, kwani mimi sina akili? Mimi nimekupenda wewe, ile ni kazi kutokana na maisha yetu humu ndani. Sasa ukiwa unafanya hivyo mimi nakuwa sikuelewi. Mimi siwezi kabisa. Kila siku mtu unahangaika tu hapo, unanyanyasika, unaombaomba. Kwani watu nafikia wachoka? Wanachoka, wanashindwa tu kutuambia.
Sawa, nimekuruhusu
Umeniruhusu kwa moyo mmoja au sawa tu na nimekuruhusu?
kwa roho moja
Baba Mateso.
kweli, lakini naomba unisikilize. Unajua hapa ni mjini, unaona bwana, na tatizo kubwa nyi wanawake mkishaanza kufanya kazi tu mnakuja mnabadilika. Mimi ndaonekana kwamba sina heshima tena, sina busara wala nini.
Ah, wapi hayo yako.
Nachokuomba utunze heshima yangu.
Wewe tena.
Mimi huyo.
Kama sijakuheshimu wewe nikamheshimu nani? Wewe ndio mfadhili wangu.
Riata.
Babe.
Okay. Hizi jaribu kuzifidi alafu ziweke kwenye reference zetu.
Sawa.
Mimi nawahi kwa wale jamaa wenye kikao chao leo.
Hey, bosi.
Nini tena?
Kwani hujamuona mgeni?
Nimeshamuona, nitaongea naye tu. Aha, vipi? Binti. Ujambo? Hiyo haina haja. Hapo tuko ofisini. Habari ya leo inatosha. Sawa eh? Okay. Una mawasiliano yote? Yaani inamaanisha simu? Huna? Okay. Sasa Riata.
Be.
Nafikiri kuna simu ile ambayo ipo hapa ndani. Naomba huyu mpe.
Simu. Simu gani?
Hebu angalia vizuri. Endelea. Sasa sikiliza kitu kingine. Nimekuambia kwamba utakuwepo hapa ofisini. Sawa? Sasa haya mavazi haya siyahitaji haya. Nahitaji mavazi ya ofisi ambao unavaa sketi mwisho humu na viatu virefu. Umenielewa? Eh? Mbona unakuwa na wasiwasi? Yaani usiwe na wasiwasi hapa uko ofisini. Sawa? Na hiyo simu hapa.
Chukua, nitakufundisha jinsi.
Atakufundisha namna ya kutumia rafiki yako. Si rafiki yako bwana? Vipi pana fahamu?
Panafaa. Asante. Tunaweza kupata nguo nzuri. Saizi ya bibi.
Aina gani?
Unataka nguo aina gani? Kitopu, gauni, suruali.
Wewe ndo unajua bwana. Wewe utajua nini?
Anti, tunaomba nguo ile pale. Hiyo hapo. Nzuri eh? Nimeipenda. Na sketi yake. Bei gani? Unaionaje?
Ya, ni nzuri. Itakufaa nafikiri kwa ofisi. Si kama tulivyokuambia kwamba pale ni ofisini anahitajika nguo kama hizi ambazo kidogo zinaendana na ofisi. Sawa eh? Mchukulie hiyo.
Nzuri kweli yani. Ngapi? 25. Kwa hiyo tayari. Asante. Chenji ya nini? Nimempa hela kamili. Haya, asante. Okay, karibu tena.
Baba Mateso.
Hey.
Naomba vile vyombo.
Haya. Asante sana yani.
Usijali Baba Mateso, mtu wa kawaida tu yule. Mama Mateso hajarudi bado?
Haya. Hajarudi.
Mateso vipi, yuko wapi?
Mateso amelala.
Amelala. Sawa.
Sasa sijui kama amebanwa na kazi au vipi, siwezi nikajua.
Pengine kazi nyingi, unajua tena mambo ya kazi. Atarudi tu.
Ah, ndio hivyo tena.
Auja.
Mama Mateso.
Auja mama.
Za kazi.
Salama.
Unatutia wasiwasi bwana.
Ndugu yangu, kazi za kuajiriwa.
Pole sana na kazi. Haya.
Asante kwa huduma yako eh.
Usijali bwana.
Yaani Mama Mateso ndio imefikia saa hizi.
Si ndio kazini?
Pamoja kwamba ndio kazi. Hebu angalia wewe mwenyewe jinsi ulivyo kwanza.
Vipi?
Geuka kwanza jiangalie. Mambo haya ndio tangu mwanzo mimi nilikataa hivi. Sasa leo hii unaona tofauti gani na yule rafiki yako?
Sasa Dimoso, kazini huwezi ukavaa nguo refu mpaka chini. Hizi ni nguo za ofisini.
Sasa hebu angalia leo hii, Mjapani si Mjapani, sijui kabila gani sijui. Yaani Mama Mateso amefikia hatua kama hii.
Sasa choyo au?
Sio choyo. Yaani wala hujui kama mtoto amekula au amefanya vipi.
Sasa Dimoso, wewe ndio mwana uchungu sana na Mateso.
Yaani unasubutu kuniambia hivyo kwamba mimi sina uchungu na huyu mtoto.
Wa kwako. Kama ni uchungu mimi
Leo hii Mama Mateso Mauja.
nimemweka miezi 9 na nikamzaa Mateso. Umesikia eh? Wewe mwehu kweli. Ina maana mimi nikakutafutia hela nije ninakulisha.
Mama Mateso unanizalilisha kiasi hicho. Unanizalilisha mimi kiasi hicho Mama Mateso. Kumbuka mimi nilikupata wapi Mama Mateso?
Ukweli unauma, umenipata wapi?
Eh?
Ilikuwa
Mauja, mtu ananichumia mimi chakula kama makende ya ndege kweli Mauja?
au kwa sababu ninakunyamazia?
Sio kama unanyamazia Mama Mateso mimi, yani sijui kama
Basi kwa taarifa yako nimekudharau. Najua sana kama unammendea Mauja.
mimi Mama Mateso, sema taratibu, Mauja na mume wake. Unafikia akisikia maneno kama hayo itakuwaje Mauja? Eh? Mama Mateso.
Ndio mie.
Mama Mateso.
Jina langu wapi?
Kumbuka lakini ulikotoka Mama Mateso. Yaani wewe Mama Mateso unaamua sasa kuniharibia mimi.
Kibacha Linze.
Umeniharibia kwa mimi eti. Sasa hivi Mauja nani ananisaidia?
Anakusaidia kitu gani? Kwani wewe yatima? Una haya babu zima, ukae mimi nakulisha tu nikija. Na babu, hebu mie. Hebu usinchure mie, usinchimbe. Ovyo mtu mzima.
Naona mmeshafika.
Ndio hivyo tunajipendelea.
Vipi Rita?
Anaendelea vizuri. Karibu.
Asante.
Karibu.
Oh, ya, nilikuwa naiba kidogo. Okay. Mimi naomba hii vegetable pilau na juice.
Vipi?
Safi tu.
Mimi nilichelewa kidogo. Nilikuwa namalizia ile kazi pale. Thank you.
Karibu.
Asante sana.
Umemwona Rita?
Rita anaonekana.
Umemwona alivyopendeza?
Unaanza uchokozi sasa.
Muangalie.
Rita. Unamsikia Rita na Rita anakutania?
Vipi Rita, mbona uongei?
Niseme nini?
Samani.
Oh, umeshaanza.
Kuna simu ya mbale.
Okay, fine.
Haya.
Rita. Bila shaka umefurahi sana leo. Ni matumaini yangu kwamba Rita alishakueleza kila kitu.
Kama lipi?
Juu yangu mimi.
Manake Rita nimeongea naye mambo mengi, sasa siwezi nikajua lipi.
Ina maana hata la kwangu moja alikuwepo katika
Lilikuwepo la kunikubalia kazi. Nimefurahi sana na nimeshukuru, asante.
lakini kuna kubwa zaidi la kuongea kati yangu mimi na wewe. Wewe Rita na mimi Mr. Beneben. Sawa? Naongea na wewe.
Nakusikia.
Wewe ni msichana na ni mrembo. Hivi unataka kuniambia huyu jamaa ambaye unakaa naye amekuoa? Umezaa naye? Mbona sio na mtoto?
Mtoto nilizaa na mtu mwingine.
Msichana mrembo kama wewe haustahili kukaa na yule jamaa. Unafahamu hiyo? Sikia Rita. Mimi Mr. Beneben, naishi peke yangu, sina mke nyumbani, jumba kubwa, wanalala tu watu. Sasa ile nyumba inahitaji kuwa na msichana na mwanamke kama wewe. Rita, naongea na wewe.
Nakusikia bosi.
Nahitaji kuwa na wewe, si kwa lengo la kuchezea, ni lengo la kukuoa. Unakuwa Mrs. Benebene. Ujisikie raha kuwa katika hiyo. Huyu jamaa ambaye unakaa naye, wewe unafikiri atakusaidia nini? Angalia jinsi ulivyo sasa hivi. Hamwendani hata kidogo. Na huyo mtoto wako anaitwa nani? Anyway, atakuja kaa pale. Sawa? Achana haya majina haya, mateso, mateso, mateso yanatokana na matatizo mengine ambayo mnajitakia nyinyi. Utapokaa pale haya mambo yote yanakwisha. Sawa Rita? Sasa mbona unalia? Sasa anyway, Rita, hivi jiangalie jinsi ulivyopendeza sasa hivi. Utakiwa ukae sehemu ambayo tayari, unakaa na mtu ambaye tayari mwenye wadhifa wake kama mimi Mr. Beneben. Lakini sichukue muda mrefu Rita. Hili jambo si jambo dogo, ni jambo kubwa. Na kama nilivyokueleza ni yangu ni nzuri kabisa. Sawa? Okay.
Rita.
Oh.
Vipi? Mbona unalia?
Mambo madogo bwana, ni Riata.
Eti mama.
Riata, umenileta kazini shoga yangu, kama unataka kunitia kwenye janga.
Rita, usichezee bahati. Bahati kama hizi ni chache sana. Isitoshe, bosi anataka kukuoa. Achana na huyo mtu.
Karibu hapa na nyumbani. Jisikie kama uko kwangu. Karibu. Robi.
No.
So. No, nini? Achana nayo kitu. Huyu Robi ni mlinzi wangu hapa ndani, sawa? Robi, huyu ni mgeni wangu. Anaitwa Rita. Siku nyingine anaweza akaja hapa.
Ndio.
Kwa hiyo sipendi usumbufu juu yake.
Anaitwa
Rita.
Rita.
Yes. Twende.
Mbona kama nishai kumuona.
Wewe umemwona wapi huyo? Utakuleta vitu vya ajabu hapo?
Lakini nitakuwa nimemfananisha nadhani. Samahani.
Robi.
Samahani boss, samahani, samahani. Nitakuwa nimemfananisha.
Karibu. Jisikie huko huru. Eh, Rita. Karibu. Oh, mbona uko mbali sana? Kaa pale. Kuwa huru. Sawa eh? Yeah, karibu sana. Sio unataka kinywaji gani? Eh?
Chochote.
Ah, sema bwana, usijali.
Soda.
Soda? Ah. Ah. Rita. I love you well. Vipi? Ah. Vipi? Hii soda. Okay. Rita. Mbona kunywa eh. Mbona kwa kasi namna hiyo? Leta nikuongezee basi nyingine. Eh? Rita. Rita iko wapi sasa hizi? Eh?
Yuko kwake.
Karibu.
Si umentilia nini?
Hii ni juice ya kizungu. Hujawahi kunywa hii?
Mm.
Ah, okay. Kule siku ile siasi hatukunywa hii.
Mm.
Sasa hii ni juice ya kizungu nyingine. Karibu sana.
Asante.
Nini? Mbona ipo? Eh?
Mbona chungu?
Ah, Rita. Endelea kunywa tu. Kisha kunywa baadaye inakuja inakuwa tamu. Ndio kawaida yake, mara ya kwanza inakuwa hivyo. Rita. Mhm. Hivi unajisikiaje kuwepo hapa sasa hivi? Eh?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri eh?
Mm.
Ah, sure. Hiyo ndio nataka mimi. Mwanzo kulikuwa na vikwazo vingi sana.
Mm.
Lakini na imani sasa hivi tunaelekea kuzuri zaidi. Hmm?
Mm.
Sasa. Kunywa mbona bado? Hmm? Kunywa basi, mbona sikuoni? Mbona mimi mzee unamaliza sasa hivi? Eh? Kunywa sima kidogo bwana. Angalia mimi mzee nimeshamaliza kidogo, iko kidogo sana. Kunywa kunywa. Ah, ongeza kidogo. Ah. Ongeza. Nataka soda.
Tamu.
Eh. Simuona sasa hivi? Yes. Ngoja nikunyweshe kidogo. Kunywa kunywa kunywa. Si unaona tamu? Hmm? Tena. Eh? Ongeza kidogo. Ah, Rita. Eh?
Hamna mziki?
Mziki. Unapenda mziki?
Mm?
Mziki gani sasa?
Mm.
Eh? Wote.
Eh.
Ah. It's my life, it's my life, it's my life, it's my life. Ah!
Yeah.
It's my life, it's my life.
Yeah.
Kulala. Oh, it's my life, it's my life. Eh? It's my life, it's my life, it's my life. Oh. It's my life. Oh.
Mr. Beneben.
Rita. Nimechelewa.
Sina nini kwa Dimoso.
Dimoso? Ila baba yako anafikiria Dimoso saizi?
Kwani umeniacha nimelala mpaka sasa hivi lakini
Kwani hapa si nyumbani kwako? Au taraji kuwepo hapa wewe?
vitu gani? Vitu gani?
Vaa basi.
Naomba nifunge.
Wewe uchukue viatu. Usijali.
Saa yangu Mr. Beni imeisha.
Sasa nimekuachia hapa. Tutakupeleka mpaka nyumbani.
Viatu vyangu.
Viatu tumeacha chini pale.
Naomba nikunjulie. Unacheka unaona mazuri.
Ah, Rita. This is my
Ungeniamsha.
Usijali. Hapa si kwako bwana, tatizo lako liko nini? Eh? Twende basi. Ciao. Hey, taratibu eh. Aha. Jumatatu sasa.
Sawa.
Ah, okay. Rita. Sijakuaga vizuri. Okay.
Haya.
Jumatatu.
Haya. Sasa hizi.
Hebu njoo kwanza. Wewe Rita. Rita.
Nini?
Hebu njoo kwanza.
Unasemaje?
Yaani wewe tangu jana haupo, hapo unaniambia mimi za saa hizi.
Ina maana tangu jana sipo, hujui mimi nimeenda wapi? Si unajua kama mimi nimeenda kazini?
Yaani kazini ndo nalala huko kazini lakini
Overtime.
nini?
Overtime.
Hata kama kuna overtime lakini situpeane taarifa.
Ina maana mimi nikipewa kazi ya ziada kazini nisifanye, nije kupa wewe taarifa kwanza nyumbani.
Ikiwa kama tunaishi wote kama mke na mume na haki ya kujua hilo.
Hata bosi wangu ana haki, mimi ni mfanya kazi wake, umesikia?
Kumbuka Rita kwamba hapa kuna mtoto. Sasa lazima ujue kwamba mtoto analala vipi na anakula nini. Sio unaamua tu kwenda kulala kazini.
Mtoto yupo lakini na wewe si upo unalea. Kwani unafanya kazi gani hapa?
Kumbuka Rita, mimi kwamba nilikuwa sifikirii kuishi maisha ya mume na mke. Ni wewe ambaye ulikuja kunishawishi. Unaona bwana? Sasa na yule aliyokurudisha ni nani? Yaani bosi wako ndo anafikia kukurudisha mpaka hapa nyumbani. Ndio mnaagana vile mtu na bosi wake.
Hivi wewe Dimoso, kwani kinachokufanya wewe mpaka unisemeseme, unisimange, unitolee maneno kitu gani hasa?
Mimi na haki zangu za msingi kama mume. Sasa siwezi nikaona unafanya vitendo vya ajabu ajabu mimi nikavumilia. Huyu umeniweka katika fungu gani mimi?
Mume, mwanamme shati au mwanamme suruali?
Eh? Hata kama nikiwa mwanaume suruali, mwanaume shati, lakini najua kwamba mimi ni mwanaume jadi. Pumbavu wewe.
Ya, mwanamme utakuwa wewe.
Mimi siwezi nikavumilia matendo yako ya ajabu ajabu unayoyafanya.
Sasa ninakwambiaje, sikiliza.
Nasikilize, nisikilize nini?
Sikiliza na usikilize kwa makini. Kwa hiki kijumba chako panya wanacheza densi usiku, wewe sikiliza kunguni wa kilabuni, usinichanganye.
Pumbavu wewe.
Pumbavu mimi, mpumbavu wewe usiokuwa na kazi.
Mimi naweza nikawa kunguni.
Ninakufanyia kazi mimi eti ukae hapa ninakulisha. Huna haya kweli wala na wala alokuwa na haya si jirani yako kusema naye ukazipata. Leo mwanamume mzima baada ya utoke ukahangaike kazi eti nimeumia, nimeumia. Umeumia toka siku zote ulivyoumia. Uwezi wewe kuuza samaki. Unaweza lakini unajiregeza eti nimeumia nikufanyia mie kazi. Ha, nafanya kazi babu.
Ni bora mimi. Ninachokwambia kwamba ni bora mimi nisihangaika.
Na nina pesa. Lakini ninakwambia vipi? Usininyanyasa wala usinitolee maneno mabovu. Naweza nikaondoka. Kwanza unaniambia umetoka na mimi mbali wapi?
Sasa mimi ninachoweza kuamua ni kwamba jambo moja tu yani.
Mimi siwezi nikadhalilika kiasi hiko, na mimi ni mwanaume. Unaona bwana? Sasa uwezo ukanidhalilisha katika jamii kiasi hiki. Nachokuomba yani, sitaki hili wala lile. Niache kama ulivyonikuta. Chukua kilichokuwa chako, nenda zako. Kama ni ulevi wa kwangu.
Tu.
Puu mwenyewe. Minywele kama mbega vile. Nenda zako shabashi.
Unaona donge.
Donge la nini? Mimi nababaika na nini kwani? Kwa hiyo nikuta nini? Ndabaki kwa Dimoso yule yule, pumbavu mkubwa wewe.
Basi basi baba.
Lita, Lita. Lita.
Basi baba.
Lita sinakuita Lita.
Basi baba, acha baba basi.
Lita.
Basi. Basi.
Lita.
Basi.
Lita sinakuita wewe Lita.
Kwani bila kuitikia huwezi kuongea?
Tuyazungumze tumalize, lakini Lita, nakuomba Lita.
Ah, ulikuwa unatikisa eh?
Tuyazungumze tu Lita. Lita.
Hebu bwana, halo.
Naomba nisikilize basi Lita. Lita.
Ndio. Umeniacha ndio, sawa.
Lita.
Lakini namshangaa ndio kanifukuza. Ndio kanitolea vitu vyangu kila kitu nje, ndio kwa hiyo njoo nichukue. Okay, okay.
Lita. Lita, ndio mambo gani unafanya Lita? Sijazungumza tu tuyamalize, lakini Lita, kwa nini unanifanya hivyo Lita?
Ukuyataka hayo.
Pamoja na hayo Lita, lakini hebu mimi nitabaki na nani?
Si umenifukuza.
Nitabaki upweke Lita, Lita nakuomba pamoja na hayo lakini nakuomba rudisha moyo wako nyuma Lita.
Si umeniambia niende.
Mimi ndateseka Lita.
Sasa ninakwambiaje? Wewe umenifukuza, wako ambao wananipokea baba.
Sasa naomba unisamehe Lita. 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 Nakuomba sana Lita, Lita. Nakuomba Lita.
Bwana, usinichurie, nikusamee mimi ndugu yako. Wewe vipi?
Nakuomba Lita. Tukae tuyazungumze Lita.
Wewe uzungumze na nani?
Mauja!
Uzungumze na nani?
Mauja!
Sasa nakwambiaje, wakati wa kuzungumza umepita.
Naomba tumuite hata Mauja tuje tuyazungumze Lita, nakuomba yani.
Mauja si mwanamke wako wewe, Mauja ananihusu nini mimi?
Mauja mimi siwezi nikawa mwanamke wangu Lita.
Mauja mwanamke wako wewe, Mauja anihusu mimi.
Naomba ndio, naomba tukae tuyazungumze, lakini turudishe mizigo ndani.
Umesikia? Sasa nakwambiaje?
Lita. Mauja! Lita, tafadhali hebu rudisha roho yako nyuma Lita.
Rudisha roho nyuma.
Hivi Lita, unataka huyu mtoto aite mababa wangapi hapa duniani Lita?
Kwani wako?
Lakini nakuomba rudisha roho yako nyuma.
Hebu bwana sogea, usinishike mimi. Usinishike. Au usinishike mimi. Sasa una mdomo kwani? Sasa nakwambiaje, kama kuhama na hama. Kila siku. Sasa. Kwani ulikuwa unaona nina dhiki sana kukaa na wewe?
Rita. Nishakwambia achana na watu hawa.
Ndio yashakwisha.
Tunakaa tunapotezea muda bwana.
Kabwe.
Robi.
Vipi mzee?
Fresh za masiku.
Poa, mambo.
Ah, fresh za maisha.
Uko huku?
Niko hapa rafiki yangu katika business jamaa. Kwa maisha magumu amenipa dei wake, kwa hiyo ndio hivyo nazuga ndugu yangu.
Okay, sasa maana muda mrefu sana najiuliza nitampata wapi huyo mtu, lakini
Bwana, miaka mingi sio muda mrefu.
kumbe ndio upo hapa.
Nilikuwa niko hapa ndugu yangu. Vipi rafiki yangu, wewe uko wapi Robi?
Mimi mshikaji wangu mimi niko Masaki.
Lakini kwa uko Masaki najua ndugu yangu mambo super.
Maisha taratibu, maisha ni kufight hapa na hapo, utakapojaliwa hapo hapo.
Lakini una afadhali wewe unajua mimi niko hapa yani kwa mtu ambaye ananipa kwa muda.
Ni biashara lakini mali.
Ndio hivyo hatukosi laki moja kwa siku.
Bwana, tusiende mbali. Labda nikumbushe kwanza Rita vipi?
Ah, Rita mshikaji wangu shamshiti yani.
Bwana, Kabwe acha masiala.
Wewe mshiti. Sio masiala ndugu yangu, amekuja analetea mambo ya watoto, mimi watoto wa kazi gani sasa?
Kabwe sio fresh mita.
Nishafanya hivyo na sijisikitiki kwa sababu ndio akili yangu imemtuma na sijakosea.
Sio vizuri, lakini ile damu yako kumbuka. Basi tuachane na.
Damu yangu katika nini?
Basi tuachane na.
Eh?
Bwana sikiliza. Mimi pale kwa bosi wangu, yule bosi wangu ni Mr. Ben.
Yes.
Lakini sasa Rita yuko pale kwa bosi wangu.
Rita
Mimi siamini.
hapo tani bwana.
Sasa nikutanie tena?
Rita huyu huyu ambaye alikuwa na kabu.
Bwana mimi simfahamu sasa, nataka nikwambie mimi simfahamu.
Yeye ameshakugundua.
Yeye kwa kweli hajanigundua kitu kama hicho wala anikumbuki kabisa, ila mimi namjua. Kubwa zaidi sasa wanataka kufunga ndoa na bosi wangu mimi.
Anakufunga ndoa.
Ndio maana yake
Alafu na mtoto wangu.
wewe mwenyewe unajua wewe ndio unasababisha yote haya.
Ndio nilipokuambia.
Mimi sidhani kama ungekuwa naye karibu yangeweza kutokea yote haya.
Najua maisha ndugu yangu. Yaani kwa jinsi alivyonijia, hata ingekuwa wewe ungeweza kumtimulia mbali.
Hata kama maisha ni magumu. Fikiria kwanza hii dunia, tunatoka wapi na tunaenda wapi?
Yaani hapo katika habari ya kufunga ndoa yani ndio niumiza mimi zaidi.
Amna, ni mambo ambayo wewe mwenyewe labda umeyasababisha, lakini utafanyaje sasa? Una la kufanya sasa hivi. Yeye jamaa ana hela, hata ukifanyaje?
Lakini sikiza, unajua Rita mimi ananipenda sana. Mimi naweza nikamjia huko, alafu nikamaliziana naye yani.
Kabwe, sikiliza. Unajua japokuwa yatakuwa hivyo, lakini naomba usifanye chochote kile. Unajua wamekutana wapi na wamepanga nini mpaka kufikia hatua kama hii.
Lakini mzazi mwenzangu huyo ndugu yangu.
Lakini sikiliza, mimi napenda nikwambie kitu kimoja. Mimi nitakuibukia siku yote, tupange siku tu maalum ili hata mimi nije nikufuate, afu twende kule nitupeleke.
Hapo ndo umefanya jambo la maana ndugu yangu. Mimi kwa jinsi ninavyo, yani tulivyokuwa mimi na yeye, nadhani hata nikimbembeleza atanikubalia. Hapo pia ni mzazi mwenzie, sidhani kama atakataa.
Oh, Robi.
Yeah.
Bado hujamaliza?
Nishamaliza, nilikuwa bado napangusa pangusa nini unyevu unyevu wa maji.
Okay. Asante.
Sasa mama, samahani kidogo eh.
Oh.
Na mgeni kaja, mgeni wako sasa.
Mgeni?
Yeah. Yule pale kakaa pale.
Okay. Okay, mwite.
Kwa hiyo nimwite?
Oh.
Okay. Awa, hebu njoo. Huyu hapa mama.
Habari yako Rita? Habari yako, nakusalimia Rita.
Robi.
Naam.
Nani kakwambia ufunguliwe?
Huyu hapa alikuja akapiga hodi, fungua akakuulizia. Ndio maana nikamruhusu kukaa pembeni kwanza kule akusubiri.
Yaani Rita nimefanya makosa kuja.
Endelea na kazi yako.
Rita. Ukutaka nije
Sitakabe.
na maongezi na wewe, naomba unikaribishe ndani tuongee.
Eti
Naomba tuongee kidogo.
ndani itashindikana, zungumza tu.
Rita, yaani unanifanyia mimi hivi Rita, si ongee ndani tu tukaongee.
Baba akikukuta itakuwa shida.
Da.
Sasa kama una shida naweza tukazungumza hapa.
Sawa, mimi kwa vile na shida basi wacha nizungumze hata hapa. Hivi mimi naomba yaliyopita ni tuyasahau.
Mbona nimeshasahau kitambo na nimeshakusamehe sana tu.
Umeshanisamehe? Asante sana. Sasa pamoja na hayo pia naomba ni turudiane tu kama zamani.
Kivipi?
Yaani urudi tu tuishi na mtoto. Kwanza mtoto wa jambo maana sijamuona.
Katoka na babake.
Na babake?
Yeah.
Babake gani tena?
Baba Mateso.
Mateso? Mateso ndo nani kwa? Ina maana una mtoto mwingine anaitwa Mateso?
Nasikitika. Ni yule yule tu.
Yaani mtoto wangu mimi anaitwa Mateso. Kwani umeamua kumpa mtoto jina kama hilo?
Mimi ndo mamake.
Na mimi ndio babake.
Kwani ile damu imeshasafika?
Naomba unisamehe Rita. Yalopita si ndio tugange yajayo Rita.
Kabe. Sihitaji kuombwa. Tena sihitaji kuombwa na mtu kama wewe.
Kila mja anapokosa usamehewa, kwani Mungu pia anawasamehe waja wake. Kwani wewe usisamehe?
Uliyajua hayo? Nimekuambia sihitaji. Tena sihitaji kuombwa, sihitaji kuombwa. Robi! Robi!
Rita, yaani unafikia kumdhalilisha namna hii?
Sitaki kumuona mbele ya macho yangu.
Kwa nini mama?
Na siku nyingine usiingizie watu kama wao.
Rita.
Asivyo utakosa kazi.
Rita. Sikiliza bwana, unajua huyu ni mzazi mwenzangu. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kuna nini bwana?
Sikiza, haya swala linihusu mimi. Naomba utoke nje kwanza.
Lakini pamoja na wewe niacheni niongee naye kwanza ili tumalize.
Kabe, tena sihitaji kukuona tena katika nyumba hii.
Umeshaongea naye. Naomba utoke nje, toka nje.
Ngoja kwanza, Rita sikiliza.
Iwe mwana.
Kama mimi sio kabwe ni bega za vala utaolewa. Lakini kama ndio mimi, wewe uolewi.
Pesa inaongea.
Sawa, mimi nitafanya kitu mbaya kiasi kwamba hiyo pesa yako utaona si kitu.
Pesa. Kitu gani wewe?
Sawa, nakwambia kama jua linatoka mashariki kuzama magharibi wewe uolewi. Na kama enda vinginevyo utaolewa.
Nenda wewe. Nenda kabwe.
Ndio nakwambia.
Kama jina lako lilivyo eh?
Alafu sawa, tutaona.
Na hali yako ndio ilivyo. Tena unishughulishi, pesa inasema.
Mimi sisemi mengi. Okay, basi tutaongea hapo.
Kabwela wewe.
Wewe una matatizo. Angalia hapa.
Doi huyu.
Huyu ulimfukuza, alitoka kwao na mtoto wako. Sisi hatuwaadhibu watu wasiokuwa na makosa.
Nisaidie mzee mimi.
Haitowezekana. Siwezi nikamwadhibu mtu ambaye hana makosa.
Wewe nisaidie mimi mwanaume mzima. Ataninyanyasa huyu ukimwacha.
Kono kono kwa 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 kono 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 kwa kono kono kwa. Hey! Angalia hapo. Umeona?
Ah.
Umeona?
Ndio nimeona yuko na mtu wake ataninyanyasa, naomba nisaidie mtaalamu mzee.
Hapa ndo kwa Mbuyu Kidege.
Sawa.
Sasa sema ni nani hapo? Huyo mwanamke au mwanamume?
Huyo mwanamke huyo.
Unataka nimfanye nini?
Hata akifa sio mbaya.
Hapa hatuui. Sisi hapa hatuui, tunatengeneza watu kwa nia. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Basi hata kumtesa sio vibaya vile vile.
Tutakufanyia kazi. Tulia. Tulia, kidege mama, kidege mwanangu, kidege yeye, kidege mwanangu, kidege yeye, kidege mwanangu. Hey! Shika hichi kichupa. Sasa tulia. Hicho kichupa ninachokupa au nilichokupa, unakwenda mpaka baharini, maji ya magoti, unanuia na kichupa. Sitaki unuie kumuua.
Sawa mzee.
Sawa?
Sawa, nitafanya hivyo.
Kumbuka mambo yote unayafanya siku ya kuolewa yeye, na unahakikisha jua linapozama.
Ndio nitupe.
Ndiyo.
Sawa, asante.
Mke wangu, unajua kuna issue moja kuhusu ndugu nani jirani yetu Dimoso, una taarifa gani wewe?
Mwenzangu tamani nilikuwa nalifikiria hilo, maana sasa hivi nasikia harufu mbaya inanuka huko ndani.
Kwa sababu leo siku ya tatu, unajua jirani yetu ndugu zangu sasa alikuwa amepata ajali, unaona bwana. Sasa hii leo siku ya tatu hatujamuona. Unaona bwana?
Kwa nini sasa msingekuwa mnamwangalia?
Ndio nataka nimwambie mke wangu twende.
Mume wangu, itabidi wewe ndio uende uanze kumwangalia kwanza, afu na mimi ndio nifuatie.
Eti eh?
Magoa, haina haja ya kubishana. Mimi naona bora tukamtizame.
Ngoja basi, ngoja niingie. Ngoja niingie.
Ah, mimi nakuwa mafuta naona anakauka hapa.
Yaani mtu amuoni siku ya nne.
Sasa sikiliza kwanza niingie, ni alafu mimi nitakuteni kama itakuwa vipi.
Mwangalie basi.
Mauja!
Be?
Mauja!
Be?
Hebu njoo.
Vipi Magoa?
Dimoso. Dimoso. Dimoso.
Tumpeleke hospitali, hiyo haisaidii. Wala mtu kazidiwa namna hiyo.
Sasa hivi tunamwangalia kwanza.
Magoa, hivi nyie mlikuwa mnaishi naye vipi huyu mtu?
Tunaishi naye vipi sisi tuna taarifa?
Tunaishi naye vitu gani shemeji na wewe?
Mbaya sana.
Hiyo sio wakati wa kulaumiana bwana.
Siku tatu siku tatu mtu hamjamuona.
Sikiliza bwana, cha msingi wewe.
Kwani ana mke?
Ah, mke wake amemkimbia. Unajua tena mwanangu.
Hawa wanawake wa sasa hivi, yaani mtu anamkimbia kati ya nini?
Mshike huko, mshike huko.
Pole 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 sana, pole.
Unamuumiza.
Taratibu taratibu jamani.
Pole sana.
Mshike taratibu mguu anaumia.
Umeona mpaka inakuwa namna hii lakini.
Tatizo ni kwamba mlikuwa mumlete hospitali kufanyiwa check up. Umeona? Kwa hiyo ndio imesababisha tatizo kubwa sana. Kwa hiyo mguu wake ule umeoza.
Umeoza?
Yeah.
Sasa hatuna jinsi, inabidi tu tumfanyie amputation. Inabidi tu tukate tule mguu wake. Hakuna jinsi.
Dokta, hivi hamna njia nyingine ambayo mnaweza kutumia ili mradi mguu kunusuru kukata?
Hakuna. Hiyo ingewezekana kama mngemwaisha hospitali, lakini kwa sababu mmeshamchelewesha, hakuna jinsi. Na kama tukiacha atapata matatizo makubwa sana kuliko ambayo alikuwa nayo. Mimi nawashaurini nyie mwende nyumbani, na baada ya masaa 6 sisi tutakuwa tumeshamfanyia amputation.
Waalikwa mpo? Jamani, kinachofuatia sasa hivi ni tendo la kuvalishana pete kwa maharusi wetu wa leo. Na pete hiyo kuna mtu rasmi ametayarishwa kwa ajili ya kuileta. Bi Fatma, naomba msindikize mtoto mpaka pale ili awakabidhi maharusi wavalishane. Pete hiyo imewekwa kwenye chombo rasmi au kwenye tunda rasmi linaitwa strawberry. Tunda hilo linafananishwa na bi harusi wetu wa leo. Sasa kwa heshima na taazima na kuomba bwana harusi uchukue mkono wa kushoto wa tunda lako na umvalishe pete. Baada ya tendo hilo kutakuwa na shangwe na vigelegele na hoihoi na nderemo. Naomba muziki brass band. Tendo linalofuatia sasa hivi ni bibi harusi kumvalisha pete mume wake wa dhati wake. Wa dhati atavalishwa pete mkono wa kushoto kama aliyemvalisha tunda lake. Bi harusi jamani, anamvalisha pete bwana harusi kutushuhudisha juu ya ndoa yao. Makofi na vigelegele kwa hilo. Tendo linalofuatia sasa hivi ni ukataji wa keki. Na tendo hili ndio muhimu hasa kwenye harusi yetu ya leo, ili maharusi watuonyeshe upendo wao. Tutamuomba matron na bestman wawasindikize maharusi kwenye meza ya keki.
Daftari nao hawawezi soma. Ndugu zangu nao wanakosa kazi.